Naomba kikombe cha uji.
Sawa.
Sepetu, vipi lile jibu langu? Mbona unapenda sana kulisumbua na unapenda kulifanya hata moyo wangu kuwa nyong'onyi, unaotesa mtima. Tatizo nini?
Kuhusu jibu lako bado sijalipatia majibu, bado nakufikiria, ila nimefikiria kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Kama utaifanikisha hiyo kazi, basi nitakuwa wako.
Ni vyema umenieleza ukweli wa kila kitu. Sasa nisije nikwambie. Sijui ni kwa nini wao walikuita Mr. Kidevu. Lakini nafikiri ni kwa sababu ya akili zako fupi na upuuzi ambao unaufanya. Wewe weka kwenye akili yako. Nimeona, nimeshuhudia na kila kitu nakijua sasa kukuhusu wewe. Na tukio ulilofanya sijalipenda. Nina uhakika 100% yule mtoto anaweza kuwa ameenda kuambia wazazi wake. Sasa nakuagiza ili nikusamehe na nisimueleze mtu yeyote kuhusu hizi taarifa hapa kijijini. Mtafute Max rafiki yangu. Nataka uzungumze na yeye pamoja na mke wake, umweleze kila kitu ambacho umenieleza mimi hapa. Lakini kama utofanya hivyo, hilo jina ambalo unalingia nalo eti Mr. Kidevu litapotea. Umenielewa?
Ndiyo Mwina, lakini mimi niko na ombi moja kwako katika kijiji chetu, naomba usimwambie hata mtu mmoja. Ukiongea hayo maneno utakuwa umenivua nguo ndugu yangu. Sasa mimi nikuombe tena, naomba usimwambie mtu wote hizi habari, na mimi kazi yako mimi naifanya. Sawa kaka, umenielewa?
Ni vyema ufanye haraka.
Haya, siku njema. Sepetu, ule mpango wetu ulikuwa tayari ushafanikiwa. Ile mtoto nilikuwa tayari nishambeba nishamweka hapa. Nikapita naye huku bondeni. Sasa kwenye kupita naye bondeni, bahati mbaya nikakutana na Mwina. Lakini nakuhakikishia kwa hakika kabisa baadaye mimi nitaifanya bila shaka. Lakini ile jambo letu vipi?
Yaani nimekutuma dili langu hujakamilisha, alafu unaniambia unanitaka. Yaani kama Mwina amekuona wakati ni rafiki yake na shemeji yangu. Sitaenda kumwambia shemeji, utaniweka mimi kwenye wakati gani unafikiri? Sikiza nikwambie. Kuanzia saa hii ninavyosema hivi, sina mpango tena na wewe. Sijui umenielewa? Hapa yenyewe ushanitafutia matatizo kati ya dadangu na shemeji yangu. Usinijue mimi kuanzia leo hii ninavyoongea. Sawa? Unajiita Mr. Kidevu. Una Mr. Kidevu gani wewe? Hivi unavyojiona unaweza kuwa na mrembo kama mimi?
Kwani tusiendane jamani?
Kuanzia leo hii utapokutana mimi na wewe barabarani, Pita kushoto, nipite kulia.
Ah, Sepetu. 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 Sepetu anitaki kwa mavazi yangu haya. Sema hamna shida. Yeye mimi si anitaki. Ngoja na mimi nikamharibie.
Kidevu, labda nikuulize swali. Hivi una uhakika na hayo maneno uliyotueleza sisi hapa? Maana kama unavyojua sisi ni familia. Huyu ni mke wangu na Sepetu unayemzungumzia ni shemeji yangu. Usije ukafarakanisha familia yetu kwa maneno ambayo hayana ukweli ndani yake.
Kwanza nataka nikwambie Bwana Max au Max Zengel, nilipotoka paka kufika hapa, kwanza sijapanda gari, nimekuja kwa mguu na hujaniita, nimekuja mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu. Nililowaambia ni ukweli mtupu. Ila kama mniamini mimi Mr. Kidevu, mzee wa Basha Chachando, basi fanyeni uchunguzi. Sababu ya kuambia hili kwa sababu moja tu, mtoto wa jirani ni kama wangu, hata kama mimi sina mtoto katika kitongoji hiki. Ila niwaambieni kitu, mtoto wenu yupo kwenye hatari kubwa sana, na hiyo hatari yenyewe mkiwa wazembe wote wawili na mtoto wenu mtampoteza. Na mimi nimekuja hapa kama mjumbe sio nyumba kumi na mjumbe auawe. Na mimi Mr. Kidevu mzee wa Basha Chachando naondoka kwa madaa na kwa malingo.
Sasa mke wangu, mbona unatoka kule nje kwa hasira afu unanionea mimi? Kwani mimi ndio nileta yale maneno? Aliyaleta umemuona, lakini unikasirikia mimi. Kwani shida iko wapi mke wangu?
Nimekukasirikia wewe pia kwa sababu wewe ndio umeanza haya mambo. Nilikwambia toka muda tuame twende mbali na mtoto wetu, lakini wewe umegoma. Ona sasa, ndugu wa ndani wa familia yangu anageuka kuwa adui. Umeona?
Mke wangu, najua hizi taarifa zimekuumiza na hata mimi pia zimeniumiza sana, lakini tambua hatuna uhakika kuwa alichokizungumza ni cha ukweli. Nilichokuwa nakiomba sasa, mke wangu, tungekaa chini, tulize akili zetu, tuchunguze tuweze kujua kama ni kweli au uongo. Usikute labda nasingiziwa.
Maneno yaloleta yale wewe hajakuumiza. Kama wewe hajakuumiza, mimi yameniumiza. Sijui unanielewa? Hizi taarifa zina ukweli. Wahenga wanasema lisemalo lipo, kama alipo lipo njiani linakuja. Sijui umenielewa? Huyu Sepetu ananifanya mimi mjinga, ila ataona.
Kijana wangu, leo kuna dawa nitakupa. Utaenda kunyunyizia pale nyumbani kwako katika kona zote za nyumba yako. Kitakachokuja kuwakuta watasimulia. Ila hii sio kwamba ndio itakuwa mwisho wa wao kufanya kazi yao, hapana. Kwa sababu wale kuna ilizi kubwa ambayo inayowapa nguvu, na ilizi hiyo huisha nguvu taratibu. Wakishaona nguvu imepungua, huwa wanaiongezea nguvu kwa kutoa kafara ya damu ya mwanadamu, na sio mwanadamu tu,